Leo hii tarehe 14 Machi ni siku ambayo wananchi wa Malambo wamekusanyika kuanzia saa 12 hadi saa 4 kamili kwa ajili ya maombi na kutoa tamko lao kuhusiana na swala zima la ardhi. Tamko la wananchi wa kata ya Malambo kuhusu umegaji wa ardhi, wizi wa ardhi wa kilomita 1500. Kata ya Malambo ni miongoni mwa kata nane iliyoathirika na umegaji wa ardhi kilomita 1500. Eneo hili la ardhi lenye kilomita 1500 limeanzia kata ya Ololosokwan, Soisambu, Oloipiri, Olorian, Maloni, Arash pia na Malambo ambao ndio tuko hapa. Katika kilomita 1500 inayotakiwa kumegwa, kilomita 464 ni ardhi ya wakazi wa kata ya Malambo. Madhara ya serikali kuchukua eneo hili: mifugo kukosa eneo la malisho, kusababisha umaskini kwa watu, kukosekana kwa ajira, kusababisha ugomvi kati ya jamii na jamii na kati ya serikali na wananchi, kama tunavyoona sasa hivi kuhusiana na swala la ardhi la Soisambu pamoja na Oloipiri, migogoro imeshaingia na watu wameshapoteza maisha. Je, kama watapoteza kwa sehemu ndogo kama hiyo, je, kilomita hizi ambayo inaathiri wananchi? Ushauri na mapendekezo kwa serikali. Wananchi wa Malambo tuna imani na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa itatusikiliza sisi wananchi wa Malambo. Tunakanusha kuwa kilomita 1500 sio mapito ya wanyama, ni ndani ya makazi ya wananchi kutoka Lolosokwan, Oloipiri, Arash hadi Malambo. Kwa hiyo sio mapito ya wanyama, ni ndani ya makazi ya wananchi wa Malambo. Tunaiomba pia serikali isichukue hizo kilomita 464 kwani ni tegemeo la makazi ya wananchi wa Malambo. Kwani hizo kilomita 464 ikichukuliwa ni sawa na kuwaua wananchi wote wa kata ya Malambo, na sisi hatutakubaliana kuuawa hivi.